He, he. Mzee una haya wewe. Yaani wenzio wamehangaika wamepiga kura, haya sanduku la kura unalipeleka wapi? Eh? Na ndo nishakubamba sasa unaliba unalipeleka wapi? Mwangalie kofia kama ganda la chungwa. Wizi tu baba. Kama ulikuwa unataka ushindi wa mezani, umeukosa. Naomba urudishe sanduku ulipolitoa.
Sirudishi kokote. Unafikiri kwa hizi akili zangu nilizokuwa nazo kuna mwananchi anaweza kunipigia kula? Nimeamua zangu bora niibe sanduku la kula zote. Na utaka uwenyekiti kwa udi na uvumba. Mbwa mimi.
Naomba urudishe sanduku, nimeongoka mara ya mwisho. Kabla sijapiga kelele za mwizi.
Ita mwizi na mimi nikuitie mwizi. Nikusingizie tumeiba kula wote kwa pamoja. Hauna bisha.
Hivi wewe mzee uko timamu kweli wewe? Kata ila.
Mimi nitaila toka kitambo. Ondoka nitakuitia mwizi. Mwi. Mwi. Weo. Mwi. Naitwa mwenyekiti mwiba kula. Pumbavu zangu. Mwi.
Allah. Allah. Allah.
Sungura, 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 sungura. Sungura, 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 sungura.
Nyamazeni.
Sungura, sungura, sungura.
Mimi na imani wote tuliokuwepo hapa tumepiga kula. Na matokeo yetu ya leo ndio yanaenda kuchagua nani atakuwa mwenyekiti wetu wa mtaa wetu. Wagombea wetu ni Sungula Simon Mkunda, na ambaye aliyekuwa mwenyekiti kwa sasa hivi anatetea kiti chake, Kicheche David Wambura. Jumla ya kula zetu zote ni 550 na kula 50 zimeharibika. Sungula Simon Mkunda amepata kula 140 na Kicheche David Wambura amepata kula 360. Tulieni! Hem, tulieni bwana. Hizo ndo majibu ya kula zetu ambazo tumepiga. Kwa hiyo sasa mshindi au mwenyekiti wa mtaa wetu ni Kicheche David Wambura.
Tunamtaka Sungula, hatumtaki. Hatumtaki Sungula. Wewe ni mbwa, mtake msitake, nimeshakuwa mwenyekiti. Naitwa David Wambura kwa mara nyingine. David Wambura, mitano tena. Oe! Oe. Afande, nilinde mimi baba. Kuanzia leo mimi ndo mwenyekiti wa mtaa hapa.
Jamani, hizi kula sio za haki. Huyu mzee nimemkuta mapolini akificha kula.
Sasa kuna ubaya gani mtu akiiba kula? Kikubwa nimeshashinda. Kwenye ushindi kila mtu anatumiaga mbinu yake na umeshanikumbua. Hapa hapa naanza kufanya uteuzi. Wewe Mwajuma Komwe, kuanzia leo wewe sio mjumbe. Ngoja nimwangalie alokuwa mshangili Sungula hapa nani. Dada Mashungi, njoo. Wewe ndo utakuwa mjumbe, njoo.
Mimi siwezi.
Wewe unaweza kuwa afanyagi hivi.
Wewe usinipangie cha kufanya. Mimi ndo mwenyekiti sasa hivi. Na sheria zangu mpya. Mashungi, njoo, wewe ndo utakuwa mjumbe hapa. Utaungana na Mogadishu, mtakuwa wajumbe wangu. Wewe kwenda kule. Kwenda. Askari, nilinde baba. Naitwa David Wambura. Twende. Naitwa mwenyekiti Kicheche David Wambura. Nipo na bodyguard wangu Yusufu Mlela. Pumbavu zetu.
Allah. Allah. Allah.
Serikali imetoa takriban milioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa pamoja na utengenezaji wa madawati. Lakini nimeenda kukagua mradi, hakuna kilichotendeka na pesa hizo waliingiziwa wao. Mwenyekiti, wewe na wajumbe wako, tunaomba usimame hapa mbele ya wananchi uweze kutuambia pesa hizo zimeenda wapi na zimefanyia nini, kwa sababu huu ni upuuzi. La sivyo mimi nitachukua sheria kali. Mwenyekiti, naomba uamke uelezee.
Wananchi oye! Oye! Makofi tafadhali kwa mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Asante wajumbe wenzangu, asanteni na wananchi pamoja na meza kuu. Itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa mwenyekiti Kicheche.
Mkipenda mniite David Wambura. Mnamo tarehe 22 mwezi wa pili tulipokea kwenye mfuko wetu pesa taslimu milioni 50. Hiyo milioni 50 ilikuwa ni ya ukarabati wa madarasa pamoja na utengenezaji wa madawati. Tulivyopokea hizo pesa, mimi naomba niseme ukweli mtupu. Nilimuita mjumbe wangu Mogadishu pamoja na Madam Belina. Mjumbe Mogadishu akaniita, akaniambia, mwenyekiti Kicheche, unaonaje tutumie hata milioni 15 niache? Nikamwambia sio milioni 15, tunatumia milioni 49, milioni 1 tukatengeneza madawati matatu. Mbwa sisi, pumbavu zetu.
Hivyo mwenyekiti una akili kweli wewe?
Sina.
Hivi mnajua hichi mlichofanya mtaenda jela?
Najua na niliwaambia. Mogadishu akasema yeye ogopi, akienda jela atakuwa nyapala.
Mwenyekiti tafadhali nakuomba tuheshimiane leo kama mimi sikusema ujue.
Ulisema hata kama kusema, lakini siwezi kwenda jela peke yangu.
Sikusema.
Tunaenda wote.
Kiongozi, tafadhali nakuomba. Huyu mwenyekiti wetu kidogo kama vile hayuko sawa sawa, sifahamu ile hitoba hata sijui katika uchaguzi alipita pitaje.
Wewe ni nyapala, alisema atakuwa nyapala, pumbavu zake.
Askari, kamateni hawa watu.
Sasa kuna lazima gani kutukamata? Sio nyewe tunaenda Mogadishu, twende jela. Madam Belinda, inuka tukafungwa. Twende tukafungwe. Mogadishu anakuwa nyapala, mimi nanyongwa. Pumbavu zetu.
Allah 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 Allah.
Mnamo tarehe 22 mwezi wa pili tulipokea kwenye mfuko wetu pesa taslimu milioni 50. Hiyo milioni 50 ilikuwa ni ya ukarabati wa madarasa pamoja na utengenezaji wa madawati. Tulivyopokea hizo pesa, mimi naomba niseme ukweli mtupu. Nilimuita mjumbe wangu Mogadishu pamoja na Madam Belina. Mjumbe Mogadishu akaniita, akaniambia, mwenyekiti Kicheche, unaonaje tutumie hata milioni 15 niache? Nikamwambia sio milioni 15, tunatumia milioni 49, milioni 1 tukatengeneza madawati matatu. Mbwa sisi, pumbavu zetu.
Hivyo mwenyekiti una akili kweli wewe?
Sina.
Hivi mnajua hichi mlichofanya mtaenda jela?
Najua na niliwaambia. Mogadishu akasema yeye ogopi, akienda jela atakuwa nyapala.
Mwenyekiti tafadhali nakuomba tuheshimiane leo kama mimi sikusema ujue.
Ulisema hata kama kusema, lakini siwezi kwenda jela peke yangu.
Sikusema.
Tunaenda wote.
Kiongozi, tafadhali nakuomba. Huyu mwenyekiti wetu kidogo kama vile hayuko sawa sawa, sifahamu ile hitoba hata sijui katika uchaguzi alipita pitaje.
Wewe ni nyapala, alisema atakuwa nyapala, pumbavu zake.
Askari, kamateni hawa watu.
Sasa kuna lazima gani kutukamata? Sio nyewe tunaenda Mogadishu, twende jela. Madam Belinda, inuka tukafungwa. Twende tukafungwe. Mogadishu anakuwa nyapala, mimi nanyongwa. Pumbavu zetu.
Allah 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 Allah.